Wewe mwanamke kumbe nyoka eh? Siku zote unakuja hapa unanishawishi, oh, mwanaume maskini, twende sijui tukadange, sijui nini na nini, kumbe lengo lako ndo hili, kumbeba mume wangu. Sasa leo takuonyesha.
Nini? Anakuua tena. We Chapombe. We Chapombe. We. Umpata nini hapa? Njoo mke wangu, ana shida gani?
Sijui tu kafika hapa anataka kunipiga.
We nini hapa? Nini hapa? Haya, unaleta kareti zako hapa, unaleta ubabe nyumbani kwangu. Kuna shida gani? Naongea na wewe, kuna shida gani? Nini?
Mume wangu wewe hujui tu.
Sijui nini? Kitu gani sijajua mimi?
Huyu mwanamke mbaya sana huyu.
Amefanyaje?
Huyu ndo aliyesababisha yote, mimi nikawa mlevi, mimi nikaenda kufanya mambo ya kipumbavu. Huyu mwanamke huyu. Alafu leo tena unakuja kunibebea mume wangu.
Yaani ulewe wewe, alafu uje umsingizie mke wangu, si ndio?
Mimi simsingizie huyu. Huyu kanifanyia kweli hivyo. Alikuwa anakuja hapa nyumbani mimi ananishawishi twende huko. Wewe ngoja nikuelezee ilivyokuwa.
Wenyewe. Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Usna.
Shoga yangu.
Karibu, vipi?
Asante. Asante shoga yangu, naona leo umedown, umependeza. Yaani umebadilika kama sio wewe. Sasa leo nimekuja na mchongo shoga yangu, njoo nikwambie.
Wewe tena kila siku michongo.
Ndio, unajua maisha yetu bila michongo huwezi kuishi. Leo nimekuja na mchongo. Yaani leo kuna laki 2, 200,000 leo. Unatakiwa uishi nazo wewe hapo.
Shoga yangu, mume wangu hata anarudi mwezi wako vuka shetani. Sasa hapa ngoja. Hiyo 200,000 shoga yangu ndo mara moja au naenda kulala usiku kucha kwa maana unajua tena mimi mke wa mtu.
Yaani wewe haulali. Yaani dakika 2 tu unapewa chako. Lakini lazima unywe kidogo pombe.
Shoga yangu, sisi ni kama sinywi pombe.
Yaani kidogo unakunywa kidogo tu mradi upokee. Ila 200,000 uogopi.
Kwa nini kufanya mapenzi mpaka unywe pombe?
Kidogo tena unywe sana, ni kumfurahisha tu yule mtu. Tena anaweza kukupa zaidi ya hiyo 200,000. Unakuja hapa nyumbani kwako unapaona papya, nakwambia na hizo hela. Wewe unachezea hela wewe. Hii, wewe unataka kutengenezea maisha sasa.
Haya, nitajaribu tu, lakini shoga yangu pombe mwenzako hata sinywaji. Nitafanya tu kwa sababu nataka hela. Shoga yangu unavyonikuta ndo nimetoka kuoga hapa, nimevaa hivi, sina hata nguo nyingine. Kwa hiyo hapa hivi hivi ndo nishajiandaa. Kwa hiyo nisubiri tu nikafunge mlango tuondoke, ila sichelewi. Mume wangu akawia hata kurudi shamba.
Hauchelewi.
Usinicheleweshe, tusiongee sana.
Ila shoga yangu bwana, utafute ununue nguo. Yaani hivyo ndio umeshajimaliza, yaani umejimaliza hapo ndio umependeza.
Kwa hiyo sio nguo hizi.
Twende bwana, utakuwa utafute nguo za maana, hata ukivaa unaonekana.
Wewe naye unaninanga.
Twende utafute hela, acha kushangaa.
Hivyo ndio ilivyokuwa. Nilichokosea mimi ni kunywa pombe na kuja hapa kujibu majibu ya ovyo, kwa sababu sijawahi kunywa pombe mimi. Huyu mwanamke ndo alionishawishi mimi kunywa pombe. Mimi sijui kunywa pombe. Alafu hapa leo unakuja unamchukulia mume wangu alafu unajishangaa, unashangaa nini wakati wewe ndio uliosababisha haya yote. Mimi naomba tu nisamee mume wangu, siwezi kurudia tena, bado nakupenda. Mimi nilifanya vile kwa sababu tu ya tamaa ya hela.
Ninachokiona mimi hapa, nawaona punda wawili, yaani mwingine ni punda milia, mwingine ni punda wa mizigo. Na mimi kwenye maisha yangu Nilikuwa nataka kuwa na punda wa mizigo na sio punda milia, punda wa rangi na kuvutia msituni. Husna, mimi nakuchukia, nakuchukia mno.
Nisamehe, naomba unisamehe.
Hivi unajua kama nakuchukia?
Nimefanya hivyo kwa sababu nilikuwa nakuhitaji na mimi sijaona njia nyingine ya kufanya zaidi ya hiyo. Naomba unisamehe Brighton.
Nisubiri. Mama, mimi na wewe utanisamehe sana. Kumbe uliharibu ndoa yangu ili wewe uingie kwenye ndoa. Sasa hivi ndio vitu ulivyokuja navyo. Shika. Shika. Sitaki tena, sitaki kuongea muda mrefu.
Naomba unisamehe.
Achana na kukusamehe, achana nako. Mama, ule Tuelewane Kiswahili.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Ule si ndio mlango, angalia mlango. Wewe unapokuja uliingilia. Unapokuja uliingilia.
Nisamehe, Brighton.
Si unapaona pale ulipokuwa umeingia. Afu kumbe huyu analeta utani. Nimesemaje? Shenzi kabisa. Wewe. Naleta bangi hapa. Kwani wanawake siku hizi sio wapoje aisee. Pole sana mama. Simama. Pole sana. Karibu ndani. Wewe mpumbavu. Na wewe usiwage unashawishika shawishika na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Tena umekonda. Sio ulikuwa unakula mawe. Na uje ukanyage hapa. Uje niue mtu. Mimi nimekukubalia uwe mke wangu.
Kweli umenikubalia? Si siamini kweli.
Eh, nakukubalia.
Asante. Asante Mungu. Nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Maana nilikuwa sina hata raha. Siwezi kukubali kuachana na Brighton. Sikubali kabisa. Lazima nimuue huyu mwanamke. Nitamtafutia majambazi ya muue, mimi niendelee kuishi na Brighton. Hawezi kunifanyia hivi mimi. Nitapambana vyovyote iwezekanavyo. Lazima niishi na Brighton. Brighton ndio mwanaume pekee ninayempenda katika maisha yangu na siwezi kukubali aishi na mwanamke mwingine tofauti na mimi. Yaani labda nisiwe mimi Husna. Lazima nimuue huyu mwanamke. Sitakubali.
Yaani mke wangu bwana, bora hata ulivyorudi. Yaani hapa nilikuwa nakula ndizi hazijaiva. Nilikuwa nachemsha chemsha tu bora liende. Ila bwana, siku moja umenifurahisha. Sikia, najua japo ina maumivu lakini ukweli lazima tuuseme. Siku ile bwana ulipokuwa umerudi umelewa bwana. Una maneno ya ovyo. Kweli pombe sio chai aisee. Yaani pombe sijui alichanganyaga nani. Yaani una maneno. Yaani ulinijibu utafikiri mdogo wako hivi. Ndio na mimi nilishikwa na hasira. Yaani kipindi kile kama sikukata mtu shingo, siji kukata mtu shingo aisee. Yaani kipindi kile ndio nilikuwa na hasira hatari.
Kwa hiyo ndio kama kwenda kutembea na rafiki yangu.
Kwa hiyo mimi nitembea na rafiki yako basi tu, yule mimi alikuwa ananitaka toka kipindi kile. Tunaenda shambani shambani huko. Alikuwa ananifuatilia muda mrefu. Ila sema tu ulipoondoka na mimi nikakaa miezi mingapi? 3 sijui 4 peke yangu. Kiangalia hivi wanawake hapa kijijini walio wengi wameolewa. Nikaona nitafanyaje? Naye kila siku alikuwa anakuja kuniomba, bwana naomba niishi na wewe. Na mimi kupika siwezi. Ndizi nakula mbichi, zinaniuma tu tumbo, nikilala usiku tumbo nasikia liko.
Eddie.
Mapenzi yananitesaga.
Yaani vipi?
Poa, vipi?
Sawa, kwema.
Kwema, yaani nilikuwa nakutafuta wewe hapa.
Mimi tena?
Eh. Habari yako kwanza?
Sawa, kwema.
Kwema.
Salama huko?
Salama huko.
Kaka yupo?
Sasa na hayo mambo bwana. Unaweza kufanya kazi ngumu wewe?
Ndo zetu. Kazi tumeji.
Ah, kuna mchongo wale nataka nikupe. Kama una uhakika unaweza sema.
Mimi hakuna kazi siyoweza, mawe, kuvunja mawe, kupangua miti, yani kila kitu mimi naweza. Sawa.
Sije nikakupa kazi afu ukashindwa kufanya.
Wewe shemeji, masiara mengi. Wewe toa kazi hapo.
Ah. Twende huko kwanza tukaongee hapo pembeni.
Tena shemeji?
Eh. Una uhakika unaweza? Nataka nikupe kazi ya kuua.
Kuua?
Ndiyo.
Labda sijakuelewa. Yaani kuua nini labda? Kuua mnyama, kuua, yani kuua ndege, kuua samaki, kuua nini?
Nataka uwe ununulie mwanamke. Yaani muue mtu.
Acha masiara wa shemeji. Unatania?
Sikutani, nipo serious.
Ah. Labda kama kuna kazi nyingine nitafanya, lakini kazi ya kuua mtu.
Hiyo kazi nitakupa hela nyingi tena za kutosha. Naomba unisaidie hivyo.
Ah. Wewe unaonekana mrembo hivyo, kumbe kazi yako kuua watu.
Hapana, sio kazi yangu kuua watu. Yaani kuna mtu ananikera. Sitaki hata kumuona hapa duniani.
Kama mtu anakukera usiende polisi ili akafungwe.
Siwezi kwenda polisi, nataka auawe kabisa. Nataka yani atoke kwenye hii dunia.
Ah, mimi siwezi. Kama kuna shemeji, kila kama unanichanganya tu akili. Una dili ya kuniambia wewe. Nimesema dili ya kuua.
Hapana, subiri kwanza nikwambie.
Niambie nini bwana, wewe usipate huku. Ukipata mimi nakupiga panga sasa hivi. Hizo habari zako za kuoa mimi sizitaki. Peleka sura yako huko.
Wewe acha ushamba, zile uchukue hela.
Hela za nini? Kama ungekuwa na hela wewe ungetaka kuwa mtu. Ndio maana watu mnamiliki magari, mnamiliki urembo kwa sababu ya hela za wewe. Yote. Kuna dada kaleta dili milioni hizi. Milioni 3.
Milioni 3 za nini?
Dili lenyewe la kuua mtu. Kwa mwanaume. Sogea hapa, sogea hapa.
Kuua? Hilo haiwezekani. Kuua?
Unapata nini sasa?
Upuzi sitaki.
Mdogo vipi huyu? Ana nyota ya kimaskini sana. Yaani nampa madili ya maana. Hivi hivi. Mbwa wewe.
Sina la mimi mapenzi yananitesa.
Nimeelewa, nimeelewa. Nimejua. Leta madili ajabu. Utoe roho ya mtu.
Wewe.
Hela.
Mambo. Wewe kijana. Wewe shemeji.
Kabla madili kama haya.
Wewe naongea na wewe.
Umerudi tena kivuruge.
Yaani bado yaani unaacha hela nyingi unakuja kukatakata migomba huku. Yaani wewe vipi?
Umepotea njia? Umepotea njia nikuelekeze?
Hamna, sijapotea njia.
Una jipya gani leo?
Sina jipya. Ndio lile lile jambo langu.
Kwani leo umetumwa?
Sijatumwa, ila nataka unifanyie hivyo. Mimi nitakupa hela nyingi wewe kijana wewe.
Mimi kijana eh? Kwa hiyo ujana wangu mimi nikatoe roho ya mtu, babangu akuua, mamangu akuua, bibi yangu akuua. Mimi nikatoe roho ya mtu kwa sababu ya hela.
Kwani kuua kazi gani na wewe?
Mbona sio kama sio kazi kwa kwani usiwe mwenyewe? Utafuata nini mtoto wa watu au umetumwa? Potezea muda tu. Wewe kama una kazi ya kufanya nenda.
Shika hii hela bwana. Chukua.
Hela nini sasa?
Wewe shika tu nikwambie.
Kwenye hela hapo.
Kwa hiyo unaweza au huwezi?
Kwanza. Ongea hivi. Sogea hapo basi.
Kwa hiyo sikiliza. Na 1 milioni hapa. Kama utafanikiwa kufanya hivyo nitakuongezea.
1 milioni. Ongea serious kwanza. Kwa hiyo huyo mtu mwenyewe ni upi bwana?
Kuna mdada mmoja anaishi na mume wake hapa hapa kati hapa. Ndio huyo huyo anataka umuue.
Huyu wa nani wa jengo nani Brighton yule?
Huyo mke wake.
Uone kama unafanya dhambi.
Sio dhambi bwana, hakuna cha dhambi hapo. Wewe nakwambia fanya nilivyokutuma. Nini ndakupa hela, achana na maswala hayo. Kwani huyo ni ndugu yako?
Ila kweli.
Ua.
Sio ndugu yangu.
Achana na kumuonea mtu huruma. Tafuta hela, nakupa hela nyingi, unafanya maisha yako.
Na naweza nikabadilika
Sana tu. Ukifanikiwa kumuua, ushamuua. Niambie kwanza, wewe unataka shilingi ngapi?
Unaongea una hata wasiwasi. Safi tu. Unaonekana mzoefu wa kazi hizo.
Amna, mbona hamna watu?
Unaonekana vile unataka kuua mbuzi. Unajua swala kuua sio mchezo, unajiachia tu. Aha. Kwa shingo kutoa roho. Ongeza hela.
Sawa, nitakuongeza kwa 1,500,000.
Kwa unataka muua?
Ndio.
Garamia. Kifa mdogo wangu, nikienda jela mdogo wangu atabaki anaendelea. Anaweza hizo hela kaja kunifanya kunitolea mzamana. Najua wewe nikishafanya kazi yako tayari wewe unaachana na mimi. Unaendelea na maisha yako.
Basi sawa, nitakupa 2 milioni.
Una uchungu sana na yule. Yule ni anakukera sana eh?
Yeye nataka apotee kabisa.
Kama unataka apotee, kwa nini una barabara mfuko?
Basi mimi nitakupa 2,500,000.
Sikiliza. Sikiliza. Sawa. Sikiliza. Malizia 500,000. Sio milioni hizi tatu. Kesho namaliza kila kitu. Kwa sababu huyu yaani nikisema ni muende kuanzia asubuhi, jioni uhai wake tayari mimi ninao kwenye mfuko.
Sawa, nitakuongezea 3 milioni. Lakini nataka ufanye haraka sana, umuue yani kwa haraka sana. Na ukishamuua yani mpeleke mbali huko, na ujitahidi hata mtu mmoja asikuone. Peleke huko kamfukie mapolini. Najitahidi hata huyo mume wake asigundue yani kafanya huo mchongo. Ukijulikana tu mimi sipo.
Hiyo kazi niachie mimi. Mimi asubuhi, jioni, mchana nitamuwinda kwa vyovyote vile. Nitahakikisha namtia mkononi na nitamzika mbali. Na yeye nitalinda sura yako, nitalinda jina lako. Siri yangu itabaki hapa, lakini hakikisha hiyo hela. Umesikia boss? Hizi kazi ngumu. Kwa nataka unipe advance kwanza. Sawa.
Sawa, nitakupa. Nakupa 1 milioni. Ukishafanya hiyo kazi nitakumalizia hela yako.
Mimi nimekuelewa, sawa. Lakini sasa hapa kesho saa 1 jioni andaa hela yangu milioni hizi.
Sawa, haina shida, hela nitakupa.
Usiletee uhuni.
Yaani hamna cha uone. Ukishamaliza tu umehakikisha tayari, yani njoo uchukue hela yako.
Ile sio kuku ile. Ile damu ya mtu. Binadamu anayekufa watu wanalia.
Ndio.
Sasa wakati kule wanalia mimi nafurahi. Kuna milioni hizi. 1 milioni ninayo hapa. Hapo naenda huko piga vitu, nikirudi hapa utasikia. Unaweza kwenda.
Sawa.
Kila kuambiwa jua sare gharama, kama safati wala bata ukaona hela ya ngama. Mtoto wa kike kavamia bio na kilichomkuta. We mbwa, we mbwa, umeenda kwenye vibarua. Tulululu kaukijua sare gharama. Oya oya kauki. Hela kwanza na kazi kwenye uchafu. Hey, bosi. Bosi. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Hey, hey. Naenda kununua gari.
Usisa hela. Wakati mimi natafuta hela.
Unatafuta hela wapi mbwa wewe? Unapewa madili ya maana unaleta use. Wewe vipi? Wewe si mbwa tu, kazi mbwa kuokota vya chini. Sio hiyo tu. Sipo nyingi. Maliza.
Huko ulikoondoka kuna Yesu nyingi.
Ishu gani? Wewe dada katema hela, wewe simalinga. Sasa wewe kula madondokera hayo. Cheki mpunga. Cheki mlungutu. Shalipa milioni, mimi naenda kumaliza. Kwa hiyo utabaki hapa kijijini mimi. Shatoa milioni advance baba.
Brother,
kumbe wewe umelistua madili yenyewe.
Tukaongee hata sasa hivi.
Umekubali, sisi tunaenda kupiga kelele hizi.
Twende. Pesa.
Sasa umenifurahisha, kula kwanza na hiyo. Ukiongea vizuri tena chapa nyingine. Yaani kila ukiongea na chapa 10. Mambo sawa.
Brother. Brother, sasa hivi tukaue.
Sio hizo tu. Nikwambia katoa milioni. Naona mibungutu hii. Hiyo nimeweka ndani. Maana mifuko imejaa. Yaani zinatembea nazo pole. Nani mbwa ushawahi kuona anatembea na hela kama hizi hapa pole? Yule dada Mungu ampe maisha marefu.
Mbona sasa tukaue?
Wewe subiri kwanza, subiri, njoo njoo njoo. Njoo kwanza, achana magogo haya.
Wewe tufike pale. Ua tu, twende sasa hivi.
Wewe. Wewe unajua tunaenda kuua bata. Yule mtu, ile roho ya mtu ile. Hivyo unavoropoka. Tunaweza tukafia jela sasa hivi. Hebu kaa kwanza hapa. Pozini. Acha mbwa wako. Kaa hapa. Wewe upunguze kubweka. Kaa hapa. Wewe unajua tunaenda kumuona. Uje.
Kwa tu
unabeba magogo. Hela ni tamu ukiwa unaiona. Lakini ikianza kugeuka chungu.
Sikuua tu.
Kuua tu. Ulishakuwa?
Hapana.
Kwa mfano nikwambia ni wewe unaweza kuniua?
Kwenye pesa?
Eh. Haya, basi mimi nakupa hizi hela wewe niue.
Hapana. Fanya mchongo.
Unamjua? Unamjua yule nani? Yule aliyekuwa mke wa blaza yetu pale, yule aliachana yule.
Eh. Ndio.
Sasa yule ndo tunataka tukamuue. Nini?
Kafanya nini? Mpaka tukamuue.
Mimi yani mimi ninachoangalia naangalia pesa. Awe kafanya nini kafanya nini mimi hainihusu. Akifa pale kwao silizi. Sawa. Kwanza nilikuwa namchukia yule dada, alinikataa. Akaamua kuolewa na blaza. Sasa hapo hapo na mimi nalizusha na yule dada akaleta dili la pesa pale pale. Kanifurahisha sana yule dada. Sasa sikiliza. Unajua tunafanyaje? Hii sio kama kuua kuku, tumemuona kuku na mkamata nao. Yule natakuwa mida ya jioni ile anapokuwa anaenda mtoni kule. Sawa.
Sisi tunamkamata, tunamteka, tunamfunika kitambaa, mimi ninambeba, tunampeleka kule ambako hata akipiga kelele watu wasikii. Tunamuua, tunamfunika kwenye majani yale, sawa? Tukishamfunika kwenye majani yale, sawa? Tunahakikisha hakuna mtu anayemuona. Ikishafika usiku wa manane, mimi nitakuamsha, tunaenda tunamchukua, tunachimba shimo kubwa, tunamfukia, tunaweka ndani majani, tunapiga moto juu, sawa? Pale shambani kwetu pale, si umenielewa?
Sawa, sasa hivi kazi tukaifanye.
Sasa ropoka ropoka, umuonyeshe hizo hela bibi. Tunatakiwa msiba ukishaisha kijijini, msiba ukiisha, mimi na wewe tunafanya safari kwenda wapi? Kijijini. Uanze wewe, nianze mimi, yeyote yule atakayeanza.
Sina la mimi, mapenzi yananitesaga.
Hiyo ndo siku
ya kazi.
Sasa mchota hivi, mimi naenda naye, yaani wewe utamfunika nini kitambaa usoni, kishamfunika kitambaa usoni, mimi nitamdaka, nitamweka hapa, kisha kile unachomfunika kinasipige kelele, sawa. Toka hapo tunamfukia, tunamweka majani, tunampiga moto, sawa, ila uwe na uwe
Usijali, lazima tupate hela.
Shatoa advance. Na leo tena nimekutana naye nikamwambia hivi, hakikisha la milioni zangu mbili zipo. Kesho jioni saa 1 niletee hela na taarifa utaikuta mtaani.
Sawa, lakini wewe unakuwaga mzulumaji.
Hii hapa ni hela ndefu ya kwangu mimi na wewe, sawa. Hii hela hii ya kumwaga damu, sawa. Siwezi kudhulumu. Najua nikikudhulumu lazima utawaambia watu. Kwa hiyo sisi ukishawaambia watu, najua mimi sura yangu nitaweka wapi.
Imeisha.
Yaani wewe 150, mimi 150. Tunatoka hapo tunaenda kufanya
kazini.
Tuanze tu mdogo wangu. Beba panga kabisa, jiandae, tafuta na kamba. Twende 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 twende, tushuke huko chini. Kamba yangu ipo kule. Kazi? Kazi?
Kazi.
Toa sauti, kazi.
Kazi kazi.
Sawa.
Mimi mapenzi yananitesaga.
Dogo.
Naam.
Ndiye mwanangu.
Shwari kaka, vipi?
Dua.
Habari za masiku.
Ah, roho mbaya.
Kwa nini sasa?
Yaani wife mwezi wa 4. Alafu hivi nilikwambiaga kwamba mke wangu yule bonge ambaye tulikuwa naye nilikwambiaga tumeachana.
Mimi nilitoka kidogo kwenye harakati zetu hizi.
Yaani yule mwanamke ni nyoka hatari, nyoka hatari.
Kwa nini tena?
Kumbe ndo alisababisha haya yote tukaachana na mke wangu. Yote kasababisha yeye. Nimeachana naye na sasa hivi nilikuwa na mke wangu yule mke wangu kabisa Irene alikuwa amerudi pale nyumbani. Sasa hivi ninavyokuambia nimeshazunguka kwa ndugu zake kote huko mwezi wa 4 huu hapatikani.
Au alirudi huko.
Alikuwa wanaume zake. Sielewi, yaani mpaka sasa hivi sijui chochote.
Kwa hiyo umezunguka kwa ndugu zake kote.
Hivyo. Hakuna. Nauliza kila mtu ananiambia sijui.
Na yule bonge naye?
Toka nimfukuze sijamuona mpaka sasa hivi.
Pole sana ndugu yangu.
Mimi nimetoka kwenu hapo sio muda.
Mimi ndo natoka shamba saa hizi. Sijui mishemishe zetu. Maisha yenyewe baya.
Fresh mdogo wangu.
Poa kaka.
Poa mdogo wangu.
Haina noma. Kaka.
Wewe nani? Jamani watu wanauzi.
Njoo bwana wewe baba wewe unayara umelala nini huko? Achana hiyo, funga mlango twende.
Nini?
Twende, kuna kitu nimekiona.
Kitu gani?
Shemeji.
Shemeji ya nani? Nini? Shemeji amfanyaje?
Twende bwana wewe juu.
Wife.
Ndio.
Ukutana naye wapi?
Twende bwana.
Kilevi kile kitakuwa tayari umekikuta ba. Kilevi kile.
Sasa bwana ningemkuta ba.
kitakuwa Wapi? Twende. Au yuko na jamaa? Twende.
Haki Mungu yeye.
Mke wangu mimi?
Yaani yeye ndio miguu.
Haiwezekani.
Nakwambia.
Watu wanauaje?
Hapa.
Eh?
Wewe njoo. Unaona miguu? Haya. Unaona mkono? Angalia. Usi mkono.
Hai. Wife mwanangu.
Yeah.
Hey. Wife.
Kwambia. Oh, kalewa.
Wife.
Oh, kalewa. Nyoka.
Mungu wangu. Yaani watu wamemua. Ana
Anuka. Semaje?
Wife. Hata wamemua mke wangu. Mke wangu. Mungu.
Basi bro, basi.
Wife.
Acha tukaita wakubwa.
Wife.
Wife. Shemeji yangu mimi. Basi bro.
Wife.
Pole sana brother.
Mke wangu mimi.
Hodi. Hodi.
Nani?
Mimi hapa.
Wewe nani? Sio unasema sema nani? Nani nani? Nini?
Za saizi.
Salama vipi?
Poa.
Nini hapa?
Na maongezi na wewe.
Sitaki maongezi na mtu yeyote. Wewe ndio umesababisha. Inawezekana wewe ndio uliosababisha mpaka mke wangu akafa wewe. Sitaki maongezi na mtu yeyote.
Mimi nimekuja tu kuongea na wewe.
Sitaki kuongea na wewe. Nakupa dakika hizi. Umeona ule mlango uliokuwa umeingilia? Tokea ule ule. Naomba uende.
Nisikize kidogo hata mara moja.
Nataka kusikilizwa. Nataka kusikilizwa. Mke wangu kafa hapa. Naniletea mambo ya ajabu hapa. Sitaki mapenzi na mtu yeyote. Bora niishi mwenyewe. Shenzi.
Leta balaa.
Sina la mimi, mapenzi yananitesaga, kwa wenzangu la, ila kwangu mapenzi kala.
Tajiri.
Eh.
Vipi mama?
Poa, vipi?
Safi, kwema.
Kwema.
Nilikuwa nakuja kwako. Kazi yako nishamaliza. Hujazipata taarifa?
Taarifa nimepata. Tumekutana na mama kaniambia mke kafariki.
Sisi ndo tulifanya ile kazi uliotutuma mimi na mdogo wangu. Kwa muda huu tunahitaji cha kwetu. Nipatie mdogo wangu cha kwake na mimi nibaki na cha kwangu. Kila mtu ajue maisha yake. Ila dili kama hizo sitaki tena katika maisha yangu. Sawa mama?
Sawa.
Sawa.
Hongera, amefanya kazi nzuri sana.
Lakini sitaki tena kazi kama hizo.
Sawa. Una simu?
Simu nitoe wapi? Ndio madili ya kwanza haya nafanya mimi na.
Basi. Sawa, basi mimi nakupatia hii simu. Nimesajia na laini. Humu kwenye laini nimeweka milioni 1. Alafu hii hapa milioni. Angalia
Na simu ya kwangu unaniachia?
Eh, ya kwako.
Sawa boss. Mimi nashukuru sana.
Haya, asante kwa kunisaidia.
Lakini wewe na siri.
Haya, siri nitakuwa nayo.
Sawa.
Haya.
Sina la mimi, mapenzi yananitesaga, kwa wenzangu la.
Sasa nimerudi tena kwenye ulimwengu huu. Nitawanyoosha wale wote walionitenganisha na mume wangu. Kwa hiyo mkae tayari kupotea kama mlivyonipoteza mimi. Shemeji, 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 shemeji. Unakimbia hapa? Huu ndo mwanzo, utaendelea kuniona mpaka mwisho wa maisha yako. Siku zenu zinahesabika, mtalipia kwa kile mlichokifanya. Wote mlieniua mtalipia.